Hivi kwa utanifumua leo na kunisuka leo leo?
Nitajitahidi sana nimalize hii kazi leo dadangu. Hapa nakufumua tu chap kwa haraka. Nende nikachukue rasta alafu nakuja na kusuka hapa. Mimi niko faster sana. Na inanibidi tu nimalize leo hii kazi kwa sababu nina shida sana na hiyo hela dadangu.
Ila unajua nini? Mimi hata sina haraka kiivo, kwa hiyo ni wewe tu. Hata ukinifumua kwa umechelewa, mimi hela yako nitakupatia, alafu kesho nitakuja utamalizia kazi.
Ah, basi sawa, haina shida.
Halo? Baby. Ndiyo, mbona ameshafika muda. Na kazi ameshaanza. Jamani, hapa ni kwako. We muda wote unajisikia kuja njoo. Aya, nakupenda.
Ningekuwa na mabawa ningeruka angani kama mwewe, iki kizunguzungu cha familia chanitia kiwewe.
Dada, tangia nimfahamu kaka hajawahi kulala nje hata siku moja, na kibaya zaidi simu haipatikani.
Usijali Junior. Wewe nenda tu shuleni. Mimi naenda kumpa taarifa mama mdogo. Alafu pia ukirudi uje kwa mama mdogo maana hapa hamna chakula.
Tatizo sio kula, swala ni muhimu ni kaka. Jitahidi tujue kaka yuko wapi. Na kuaminia dadangu.
Hivi unajua unanichosha wewe. Kiukweli umemkosea mzee wa watu. Yaani wewe ndo umkosee mzee wa watu, tena wewe ndo wa kwanza kununa. Hii haiko sawa kwa kweli. Ujue mimi nakushangaa sana. Sijui una shida gani mdogo wangu. Yaani umebakisha kimda kidogo ndio unataka uanze kuleta mapepe mapepe yako. Huyu mzee hana muda mrefu. Anaenda kustaafu. Hapa hajastaafu tu kashanifungulia mimi saluni. Haya akastaafu. Sina sisi tunapata limjengo hilo bonge la mjengo. Una shida gani wewe?
Dada, mimi nimechoka.
Nisikilize. Huyu mzee mwenyewe anaonekana shaoza mpaka hapo. Mzee wa watu anakufa muda wote. Hutaki kulisimali wewe? Hutaki tuwe matajiri? Tena hii nafasi ningeipata mimi mdogo wangu. Ai! Nakwambia hivi, jifunze kutoka kwangu wewe, acha ujinga.
Marahaba. Kulikoni, mbona umerudi shule mapema leo?
Nimerudi nyumbani ili niwasaidie kumtafuta kaka. Je, mpaka sasa mmepata taarifa yoyote kuhusu kaka?
Kakako bado tujampata na hatujapata taarifa yote kumuhusu yeye. Lakini haikuwa sawa wewe kurudi shule mapema mwanangu. Kumbuka kwa masomo ni muhimu.
Ni kweli mama mdogo, ila usiku mmoja hauwezi kuwezesha nyama. Siwezi kufeli masomo kwa kukosa siku moja. Nyie msijali, ni bora zaidi tungeenda kumtafuta kaka kwanza.
Basi sawa, chukua begi ingiza ndani. Sawa. Minza, nitamwandalia mdogo wako chai ukimaliza kula, sawa? Haya, nenda kabadilishe nguo.
Hivi dada, eh? Sasa penyewe kwako tu penyewe sipajui na hataki hata nije, eh? Hivi unadhani ni maisha?
Mdogo wangu, gari lipo ndani, tena sio moja. Nyumba ipo kubwa, unakaa ndani muda wote kiyoyozi. Unakula unachotaka, unasuka unachotaka, unavaa unachotaka. Unataka kutoka kwenda wapi? Subiri ajifie.
Uhuru dada, uhuru dada, uhuru.
Mkaa kwa kutulia mdogo wangu.
Param, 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 param. Param, param, param. Ram, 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 ram.
Shemeji huyo.
Pram, pram, pram. Guantanamera. Why you Guantanamera? Shemeji, habari?
Ah, salama shemeji yangu.
Vipi, ushazungumza naye huyo?
Ah, huyu nishazungumza naye shemeji na kanielewa.
Mimi nataka simu yangu na laini zangu.
Eti shemeji, kwani zile laini zake ziko wapi?
Ah, kiukweli shemeji yangu, nisiwe mnafiki. Yaani nisiwe mnafiki. Mke wangu bora aniambie anataka roho yangu, basi nitampa mara moja kushinda zile line za simu. Mie zile bwana nimezitafuna tafuna, nimezisaga, nimezitupilia mbali, yaani nimezikataa. Nimezikataa kabisa. Nitamtengenezea laini zingine mpya, na hiyo simu sasa hivi nitakuwa naitrack. Hata we msalani mke wangu namchungulia yule.
Lakini
Ah. Shemeji, mi nafikiri hayo yameisha kwa sababu mdogo wangu hajawahi kunipinga, kanielewa kabisa.
Sasa shemeji yangu, kwa furaha yangu ya leo, usingizi wangu umetulia. Hebu niambie, kwa sababu nataka kutoka kidogo na mizunguko yangu ya hapa na pale. Kwa furaha yangu, hebu niambie, unahitaji kinywaji gani, cha aina gani, au chakula gani nikuletee? Au nikuletee Martini Bianco, Martini Rosso, au Campari, au zile waini zetu za Kitanzania hizi Dodoma, au nikuletee Kibirian?
Shemeji, mi nafikiri umlete mkeo kitu anachokipenda.
mi siri.
Nyie chochote.
Utakula, yaani utakula tu, atakula huyo, Atakula hata baga, atakula hata pizza, sandwich, atakula. Yaani atakula shemeji, mimi si ndo namjua.
Haina shida shemeji.
Walisemwa watu kweli, wazazi wa majumbani, itakuwa wewe nani uta my wife.
Haiwezekani Kipara mimi aniletee dharau, alafu ile ni mdudu mdogo tu kama kupe, naweza nikamchukua na kumminya. Kipara dharau zake ndo zimemponza. Ana makosa matatu. La kwanza, anaruka ukuta. Ufunguo mimi nakuwa nao, maana muda wote geti nakuwa nimelifunga. Cha pili, kuingia ndani na kukutana na yule mwanamke. La tatu ni kukaza kitanda kamba.
Huyo mtu mmoja makosa yote yake hayo.
Yote ni ya kwake. Mimi yule pale kipindi cha utoto tunasema hivi, kipara ngoto songa ugali tule. Yaani limekuwa kama picha la Jose Statham kwenye Transporter. Ni T. Kipara is dead.
Ina maana mjombako baada ya kugundua kweli amemuua?
Umbea saa nyingine unasaidia. Umbea umenipa manufaa. Nikamwambia tu mjomba, kill him. Mjomba ka kill him Kipala. Hivi ninavyokuambia kuanzia leo hii Kipala amefariki dunia, is dead.
Lakini kweli kimsingi mimi naona amekosea sana, kwa sababu si busara. Wewe unaenda kwa mke wa mtu ndani kwake ihali umefunga ndoa. Amekosea sana. Amekosea.
Kosa lake sio dogo. Sio dogo kabisa. Kosa la mwisho alilofanya mimi kanipa shilingi 5,000. Yaani unaingia ndani unakaza kitanda kamba, alafu unanipa 5,000. Dharau kubwa sana. Hata gesti kwenyewe ukienda unaacha 10,000, 15.
Yaani sio tu 5,000. Yaani hata nikupe hela yoyote hiyo ni dharau. Kwa nikupe 15,000 nini ingekuwa safi?
15,000 kidogo hangarau ningeficha ile siri. Lakini nikwambie ukweli, mjomba kakasirika sana.
Na kweli.
Na mimi ninavyokuambia hapa is key. Nalinda mali ya mjomba wangu.
Tena kweli pale kwenu aingi mtu, yani pale rafiki yangu muda wote geti mnafunga. Mtaa mzima hakuna hata aliyewahi kuingia mule ndani ese. Tunasikia tu mjomba wako ameoa, hakuna hata anayemjua sura.
Haitakiwi mtu kumjua shangazi yangu. Mimi shangazi yangu ni yupo ndani. Mimi natembea na ufunguo hivi, nimemfungia ndani. Kila kitu anachokihitaji anakipata kutoka kwa mjomba. Na mjomba ni mama. Kwa hiyo mimi nalinda shangazi yangu. Ya Rabi, shangazi yangu nimemfungia. Na hapa mjomba nilivyoleta tu ule umbea, mjomba kanipa 200,000.
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Sorry, the number you have dialed is unreachable. Please try again later. Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante.
Wewe msiala hayo.
Nimejaa. Kwa hiyo ndugu yangu na kutoa out usiku wa leo. Nikimaliza kununua mazagazaga kule nikipeleka nyumbani na kutoa out. Kwa hiyo tutakunywa mpaka tuleo tusaze.
Sasa hapo umenikosha sana kwa sababu usije ukanichota akili nikatengeneza akili yangu kwamba baadaye tunaenda kuweka kichwa sawa. Tunaenda kupata mambo yetu afu ukaniacha njia panda, inakuwa sio sawa
Ni kweli siwezi kufanyia hivyo. Mimi long time ago wewe ni rafiki yangu, na pindi ninapopata pesa Asmani Manamba is big river, uwaga natoa ofa kwa rafiki zangu.
sana. Basi nijate 10,000 basi ndugu yangu.
10,000 utapata zaidi ya hiyo, lakini sasa hivi inabidi tucheke Kiingereza zaidi. My bone is over the ocean. My bone is over the sea.
Yaani ukiwa leo unakuwa na mbwembwe sana.
Oa Ngusa. Mimi kuna sehemu moja muhimu na wahi, afu nishachelewa mida ishanikataa. Kwa hiyo wewe nipe dumu moja, mimi siwezi kuweka foleni na mimi naenda kubefu afu naondoka.
Hiyo hilo unalotaka lina ugumu kidogo ndugu yangu. Kwa sababu cha kwanza mimi mwenyewe kuna mgeni ambaye namsubiria. Na ndani sina maji hata kidogo. Na maji yenyewe kama unavyoona sasa hivi yametoka yamekatika. Yanatoka na katika. Kwa hiyo mwenyewe napambana nipate walau dumu kadhaa niweke nyumbani mambo mengine yaende sawa. Cha kushauri tulie, kaka foleni hapo au acha ndoo yako, mimi nikimaliza ndoo yangu nitakuwekea ndoo yako.
Sikiliza basi. Au kwa sababu mimi nimekuomba kishua. Wewe unajua mimi naenda wapi ninavyokuambia mimi nawahi, nisaidie dumu moja wewe endelee kuweka foleni upo. Unaelewa?
Hebu nisikilize bwana. Mimi mwenyewe na shughuli zangu vile vile. Hizo shida zako na mimi na mambo yangu mimi nipambane nayo. Nimeshakwambia maji sikupi.
Unataka niongeaje? Wewe Dole Gumba wewe. Hizo zote za lao unajua, sawa? Mimi siwezi kukubali kumfurahisha Luani wakati kiti anakonda. Maji mwenyewe na shida nayo vile vile, tuheshimiane unajua. Hivyo unajikuta nani? Yaani unajikuta wewe nani hapa duniani? Wewe shetani, unajikuta malaika, unajikuta wewe ndo mtemi wa dunia. Maana yake nini yani? Unanichukuliaje mimi? Okay, sikia. Yalipia maji uende.
Sikiliza kwani wakati unakuja kuchota maji wewe ulikuwa hujajiandaa na hela au?
Kwa hiyo ndo nikulipia na hela yangu pia.
Ah, Shem. Bora nimekuona. Ehe, vipi? Mmefikia wapi mrejesho kumtafuta ndugu yenu? Maana mimi hapa hata sielewi, kichwa kinaniuma hatari.
Yaani mamdogo, mimi nimepambana kadri ninavyoweza. Yaani nimezunguka hichi kitaa kila kona ya mtaa, nimemtafuta sijafanikiwa. Na kibaya zaidi, kila nikipiga simu yake haipatikani. Na sio kawaida yake kuzima simu. Na pale nilipomwacha, mimi na imani hayupo. Sasa sijui nafanyaje hapo mimi mamdogo.
Mimi nina wazo Dole Gumba. Unaonaje ukarudi pale pale mara ya mwisho mlipoachana? Huenda yuko pale na kuna madhara labda amempata, huenda simu yake haipatikani kwa sababu labda imezima au imeharibika. Chochote kinaweza kikawa, Dole Gumba.
Mamdogo narahisisha sana. Unajua ile mijengo ya watu. Mijengo imezuiwa na mageti mwanangu na security za umeme. Tunaenda pale kwa mipango. Yaani ukiona mimi nimefika pale ujue nimepangiwa. Oya, sasa hivi mazingira fresh, choma ndani. Huwezi kwenda hivi hivi mbumbumbu. Ila mimi nikuahidi kitu kimoja mamdogo. Hiki kitaa ni kidogo sana kwenye mkono wangu. Nitamtafuta kadri ninavyoweza na ikishindikana nitaenda ile sehemu nilikomwacha kwa njia yoyote. Nitahakikisha naingia na namtafuta.
Basi hilo wazo zuri.
Poa basi, mimi ngoja niwahi.
Kwa mwanangu uyalipia ya maji. Hivi wewe Dole Gumba unajikuta nani wewe? Eh? Unajua siku moja mimi nakwambia nitakuja nimkute nimempiga huyo. Unajua wewe utakuwa shahidi. Siku nitapoamua kuyatoa makucha yangu tutakuwa tumepiga tumeuana huko ndani. Yeye mwache aendelee tu.
Maji yamekatika?
Wewe si unaona hapo?
Basi mimi naomba unisaidie ndoo moja tu, kwa sababu kuna sehemu nataka niwahi mara moja.
Nini wewe? Yaani nikusaidie? Nikusaidie ndoo yako moja nayo mara moja, kwa mimi sina shughuli za kufanya. Wewe naomba msinichezee akili yangu mimi. Msione mimi kama vile sina akili zezeta. Weka ndoo yako hapo, subiri foleni. Nimemaliza, sitaki kugombana na mtu.
Basi mimi ngoja niende, nitarudi tu baadaye.
Eh. Jamaa mimi nawaheshimu lakini usijue unanichukuliaje.
Vipi mume wangu?
Kiukweli mke wangu, nimehangaika sana kumtafuta, lakini sijafanikiwa kumuona. Huwezi amini, yani nimezunguka na pikipiki mpaka imeniishia mafuta.
Sio utakuwa ameenda wapi jamani mwanangu? Yaani ninavyokuambia hapa mpaka ananiumiza kichwa. Yaani sielewi nifanye nini. Kwa sababu na mimi nimefanya jitihada zote za kumtafuta kila sehemu. Nimeulizia watu wake wa karibu, hamna mtu aliyenipa majibu ya kueleweka. Yaani nimerudi hapa mume wangu na kumbe nimechoka, mtoto ananiumiza akili hata sijui ameenda wapi. Haya, basi twende ndani, walau ukale chakula kipo tayari upate nguvu.
Mimi nimeshakula tayari. Hivi sasa hivi naelekea kijiweni.
Kijiweni tena? Na sio kumtafuta Mbwela?
Sitoweza kuacha kufanya hilo jambo. Nitaendelea kumtafuta. Lakini mpaka siku itakapomalizika tukiwa bado hatujapata mafanikio yoyote, mimi naona bora tuende tukatoe taarifa na kituoni.
Sawa mume wangu, hilo nalo ni wazo zuri.
Baki salama.
Haya.
Halali.
Ukalale.
Lakini mke wangu bwana. Sasa mimi naenda kulala vipi? Nalalaje kabla sijakula chakula changu cha usiku?
Uone mimi naangalia TV. Kalale, nikimaliza nitakuja.
Kama series ya kwanza imeisha, series ya pili imeisha, vipindi vyote vimeisha. Angalia kipindi gani unachoangalia?
Iko nachoangalia.
Na maana kipindi kina muhimu kushinda mimi.
Ila ujue ndio nataka kelele. Nimekwambia nenda nitakuja. Au nimegoma kuja?
Yaani huku kuoneana kabisa huku. Na wewe unajua mwenzio kichupa kishajaa mpaka kina float.
Sasa uende kalale nakuja jamani.
Basi usichelewe basi.
Mikono yako ni mizuri sana kutumia wanawake wa watu, lakini mikono yako ukitumia vyema kufanya kazi sahihi sana, una vidole vizuri sana. Na mikono yako kila mwanamke anaitazama lazima avutiwe na wewe.
Lakini ala, mbona unafanyana hivi? Sasa mimi muda wote mimi nimeshajiandaa mle.
Kwani mimi nimekwambia ukajiandae, nimekwambia ukalale nakuja?
Huku kuoneana sasa. Hebu tuende bwana.
Kuona emsikia, mimi siendi. Alafu kwanza mimi nimechoka. Yaani nimechoka, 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 nimechoka. Hivi kweli hii ni ndoa au? Mtu sitoki, sitembelewi na mtu, siendi popote. Kuangalia na TV na penye kosa, nenda kalale nitakuja.
Sasa sikia. Humu ndani hautotoka, hata hapo nje ugusi. Utabakia kuwa humu wewe hapa hapa. Na kule ndani utakwenda.
Siendi.
Rudia tena. Kwa hiyo hutaki kwenda kwa hiari yako. Umetaka ukutaka utakwenda kinguvu. Huwezi mimi kuniua kiasi hiki. Nimeshakwambia kichupa kina float. Sasa utakwenda.
Sikiliza, tulia.
Ukinibembeleza ntazidi kulia, ukiniacha ntazidi kumia, japo sijui mi kwa nini nalia. Niangazie mwanga, sina rafiki wa kweli zaidi ya shida, kuniwa kwangu kuteswa ndo kawaida, duniani sipo mbinguni sijafika.